Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Baraka ya wazazi ambao kila mzazi angehitaji kuipata. Assalamu alaikum. Pia tunaendelea nikiwaona mmoja mwa watu ambao walikuwa majaji wa musabaka wa leo ambao umetokea, naye pia tunazungumza naye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, mimi jina langu Abdul Karim Balala, natoka ndani ya Rais TV. Sijui shekhi wangu unaitwa nani?
Naitwa Sheikh Bizabishaka Abubakar.
Mashallah, huyu ndiye ambaye naye pia alikuwa miongoni mwa ambao walikuwa ni majaji wa huyu musabaka. Tungependa kumuuliza musabaka wa leo ameuona aje?
Alhamdulillah, msabaka wa leo umekwenda vizuri sana. Vijana mashallah wamekuwa wamejiandaa kabisa kiasi ya kwamba ukitizama hata natija zao ni kama zinapishana kidogo tu sana.
Naam. Shekhe wetu, tunapenda uambie watazamaji wa Rais TV kunako ushauri ambao unaweza kuwapatia kuhusu kuisoma Qur'ani pia na walimu na wanafunzi kunako kisomo cha tajwidi.
Ushauri wangu ni kwamba Waislamu wote popote walipo tusapoti jambo hili. Tusapoti jambo hili kwa sababu hii ni dini, na ukisapoti dini una malipo yako makubwa sana mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa mambo kama ya musabaka inafanya hata na wale watoto ambao walikuwa wanazembea katika kuhifadhi Qur'ani wanaamka na wanaanza kuipenda Qur'ani. Huyo ndio ujumbe wangu na ushauri wangu kwa jamii ya Kiislamu, tuweze kusapoti jambo kama hili liendelee, kwa sababu mbeleni tutapata mahufadhi walikuwa wengi insha Allah.
Naam, insha Allah. Pia tunaendelea. Naam, insha Allah. Ndugu mpenzi Muislam, tangu ulipoona tunaanza tulifika hapa asubuhi na kuonesha musabaka mzima ulipoanzia hadi wa mwisho, na pia zawadi zikatoka. Kabla ya kumaliza, namuona ambaye alikuwa msimamizi wa musabaka huu, naye si mwingine ni Maalim ustazi wetu Juma Bobo. Acha pia naye tuzungumze naye, karibu.